Inaonekana kwa jinsi ninavyomuona da Grace, siseme mama, sasa nikikuona na wewe alafu unasema umeshuhudia da Grace akiwa utotoni, inanipa sasa huku kulikuwa mwaka gani na mwaka huo kulikuwaje huku?
Watoto
Maana
huku, that was 1977 sisi tulipohamia.
1977.
Hao wamekuja mbele, sisi tulikuwa pioneers almost, na huku kulikuwa barabara unayokuja nayo kutoka chuo cha ardhi unapandisha, na yote ilikuwa ni ya tope.
New mbele. Yeah.
Unakuja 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 unafika pale tulikuwa na kwa mzungu
Kwa mzungu yani.
pako ambapo pale palipo na bodaboda sasa, kuna ukiangalia kuna gorofa huko, tunakuja hapo ndio mahali ambapo gari iliweza kufika comfortably.
Mm.
From there ni kachochoro tu, tuseme sehemu kubwa magurudumu ya gari ya Mongella ndio yaliyotengeneza barabara, mnapita mnapita mwisho.
Njia ya
Kwa hiyo that was the place
Na kwa nini huku sasa? Kwamba huku kwa sababu labda kulikuwa kwa wakati huo kumetulia au kwamba yeah.
sana, and in fact I'm missing it. Yani naanza kujisikia vibaya, nikasema mbona nimekuwa mshamba kiasi kwamba nachukia hata lami. Imeleta magari hatujapata kuyaona maishani mwetu. Yani typical mentality ya kijijini ya kwamba unaogopa gari unakimbia. Sasa magari yanatoka Goba, yanatoka sijui wapi, kila mahali yanakatishia hapa kwenda mjini.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa hatuna kitu kama hicho, magari yenyewe ya kuhesabu. Na tulikuwa tabia yetu wana Makongo tulianzisha, huwezi kumwacha mwenzako anatembea kwa mguu, humjui, unamjua, unampa lifti, kwa sababu unajua hana opportunity mpaka afike chuo cha ardhi pale.
Yeah.
Mabasi yanayokuja kutoka Ubungo yanapitia ndani ya chuo kikuu na kwenda Mwenge, otherwise hakuna any other transport.
Mm.
Kwa hiyo tulizoea vitoto hivi tukivikuta njiani unakiingiza ndani kwenye gari.
Ndio.
Kwa hiyo vitoto vya Makongo vilikuwa vinapewa lift with everybody.
Yeah.
Vikitoka shule ukikuta njiani na kipiki, you don't care ni kitoto cha nani.
Ndio.
Ndivyo tulivyoishi. Wakina Daniel Yona ndio walikuwa wametangulia kule chini,
Mm.
Yeah.
na wenyewe they were so kind, na mke wake anavileta vitoto vyangu mpaka hapa nyumbani akivikuta huko, na mimi nikikutana vya wenzangu hivyo hivyo.
Ndio. Hivyo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo that's how we lived. We were one society, kitu ambacho sasa nakimiss, naweza kusema Makongo is polluted kwa sababu wamejaa watu kiasi kwamba sijui nyumba ya nani ni ya nani na anayeishi hapa ni nani sijui.
Ndio. Yeah.
Zamani tangu hapa mpaka nifike chuo cha ardhi najua mwenye nyumba, baba, mama na watoto.
Yeah.
Watoto.
Kwamba inawezekana hiyo ndo siri kwa dada Grace kwamba labda akifanya utundu anajulikana, huyu mtoto wa nani?
Si unamwambie tu wewe, naenda kumwambia mama yako ama baba yako, na nawajua na najua kweli, natembea mpaka tunatembea, unaenda kuwasalimia, wanakuja wanakusalimia.
Ndio.
Ndio tulikuwa tunaishi hivyo.
Aise.
Kwa hiyo watoto walituona, ile msemo kwamba mtoto wa mwenzio ni mtoto wako
Ndio.
Yeah.
Mtoto wako.
ilikuwa ni kweli,
Ndio.
ilikuwa ni kweli.
Sawa sawa.
Sasa tu sana na sana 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 hatujuani.
Kwamba kuna tofauti kubwa sana wakati huo na sasa.
Kwanza tuliokuwa nao wameshatangulia mbele ya haki. Kwa mfano wazazi wake na Beti wote wawili wameshaondoka, wengi humu wameondoka ondoka tuliokuwa nao nyuma huko.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo waliokuja ni wapya, ni wageni na ni vijana, hawachanganyiki easily. Na sisi pia tumeishapitwa na wakati tuseme.
Yeah.
Kwa sababu sisi sehemu kama hii, nyumba hii ukiiona hii ni basement, lakini tulipojenga ilishia kwenye ukuta ule.
Yeah. Ndio.
Sasa tulipopata hii, badala ya kuifill in,
Aha.
tukaamua tunani hii tutengeneze space hii. Na ilikuwa zamani hakuna hivi mikato mikato, ilikuwa meant tulikuwa tumezoea kufanya barbecues, kunywa pombe kwa pamoja kama watu wa kijijini.
Ah. Eh.
Kwa hiyo hivi havipo. Nikiita sasa barbecue, Beti hawezi kuja. Haifanani na ile ya kwake anayofanya ya wakati ule.
Haifanani na ile ya wakati.
Lakini zamani uliweza mkakaribishana.
Se.
Alikuwepo Balozi Tesha huko juu huko, yeye anatengeneza mbege na anakuja kutuambia, jamani, kesho mbege, mnakwenda kule kunywa mbege.
Ndio. Eh. Aise.
It was maisha yalikuwa
Yeah. Yalikuwa mazuri.
Yaani tulikuwa tunaishi kama wanafamilia.
ndio.
Familia.
Yaani kama familia, yaani kama watu mmezaliwa pamoja hivi.
Ndio.
Yaani kulikuwa na upendo wa hali ya juu sana zamani mama. Yaani natamani yale maisha yale tuliyokuwa nayo zamani, yani kama ndio yangekuwepo sasa hivi.
Kuna amani. Na wajua watoto wakina Serenga Wakaduma na wafahamu watoto wa Ndalio, watoto wakina marehemu Ndalio, watoto wake wakina Patrick, wale James, wote unawafahamu kwa majina, na wafahamu watoto
Mhm. Mm. Na Mobahe. Mm. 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 Na Ukololo kina Bile ya George Bile,
yani unawafahamu
Joseph Daudi ya wote.
unawafahamu na wasichana wote. Yani that was life.
Aise.
Yeah.
Lakini wewe mwenyewe sasa unamzungumziaje dada Grace? Maana enzi hizo dada sasa anaanza kuchokoza.
Kati ya watoto wa Tundu, watoto wa askari, afande, hivi baba yenu kwa nini alikuwa hakuwamudu mlivyokuwa Watundu?
Eh. Eh.
Yani
Wanasema kwamba sijui nitumie lugha gani, lakini mama alitumudu, siwezi kusema hakutumudu ya, lakini baba alikuwa hawezi sisi kutupiga eh,
alimudu tuseme nimetumia the wrong word. Nimesema kwa nini wazazi wengi vitoto vyake vikiwa vitundu vikianga yuko na vipress down.
Eh.
Baba yenu mama yenu hawakuwa press down, they were free human beings.
yeah.
Nice.
Vitoto hivi vilikuwa free human beings, vitakusalimia, vitakuchangamkia, vitaendelea na whatever they are doing.
Human being.
Kwa hiyo that's the language I should use.
Yeah.
Yeah.
Sio kwamba walifeli kwa muda, walitolerate talents zao, labda ndio maana
Eh. Eh. Ndio.
Yes.
ukawa hivi, ulipewa uhuru wa kuthubutu,
Hivi nilivyo. Yeah.
Yeah.
ulipewa uhuru wa kuthubutu.
Uhuru wa kuthubutu ya.
Mm.
Yeah.
Aise.
Ndio. Alafu pia niseme tulikuwa tuna watoto, ukikuta ana watoto wa Kilili, you are safe, yani you feel comfortable,
Mm.
Comfortable, yeah.
kwa sababu watoto wanapocheza unaangalia wanacheza na nani, wako pale kwa Kilili, wako kwa Kaduma, wako kwa nani, yani unajisikia kabisa amani.
Amani ya ya.
Kwamba swala la maadili labda kwa watoto.
Maadili yetu wazazi yalikuwa wote tunaamini katika utu na kushirikiana. Kwa hiyo tulikuwa kabisa unafili hakuna family ambayo ita pollute mtoto wako.
Mm.
Yeah.
Ila mlitulea kwa ukali sana.
Na bana sasa hapa bibi ananiambia sasa kipindi hicho, maana sasa mazingira ya shule yalikuwaje kwa watoto katika malezi yenu? Maana huku mbali.
Enzi hizo ya
Vinatembea. Nyie mlikuwa mnachukuliwa na gari la jeshi,
Mna cha gari la jeshi mama, wala gari la nini. Hapa tulikuwa tunatembea kwa mguu. Unatoka hapa asubuhi unaenda mpaka Lugalo, unakatiza polini afu unakatiza jeshini.
nyie mlikuwa mnasoma Lugalo.
Si tulisoma Lugalo, tumesoma primary kwa sababu kabla ya kuhamia huku Tulihamia huku baada ya baba kustaafu jeshini, lakini alivyostaafu bado tulikuwa tunasoma.
Tafu.
Kwa hiyo tumesoma mazingira ya kijeshi, tumekulia mazingira ya kijeshi Lugalo kule kule tumezaliwa Lugalo. Kwa hiyo mpaka hata tulivyohamia huku hatukuhamishiwa kusogezwa labda tupelekwe hapo Makongo, sababu kulikuwa kuna shule ile ambayo iko mpaka leo, Makongo Primary School.
Ambayo nilitoa ardhi, nimedonate ardhi ya hiyo shule
Yes. Aha. Yeah.
Hii hapa Makongo
Makongo
Makongo Primary
Secondary Primary.
Primary School.
School ipo, kuna Makongo chini kule jeshini, lakini kuna Makongo ambayo iko huku katika maeneo haya ambayo mama anakaa. Mama alitoa ardhi ile sehemu.
Na nilitoa kwa sababu gani? Tulipokuwa huku tuliohamia mwanzoni, wale watu angalau unaweza kumdrive mtoto wako au hata kama anatembea, kwa sababu mimi watoto wangu pamoja na kwamba nilikuwa waziri, walikuwa wanatembea kwa mguu.
Ndio.
Kwanza walikuwa wanaona raha kuchanga, walikuwa wanaona raha.
Changamanya na wenzao. Yeah.
Kwa hiyo lakini kuna watoto wa I would say wenyeji tuliowakuta walikuwa hawana, ni kucheza tu mdako na nini, hakuna cha shule.
Kuruka kamba.
Mimi nikaona hawa ndio jirani wa watoto wangu, watoto wangu watasoma, alafu hawa hawaendi popote, hata kusoma na kuandika itakuwa matatizo.
Ndio.
Kwa hiyo nikafikiri, nikaenda, walikuwa kuna wazee fulani wameanzia madrasa, nikaambia basi ngoja ni tafute tafute uwezo nije niwajengee basi nani hii kuta, zilikuwa kuta za fito.
Yeah.
Nikasema nije niwatengenezee kaa vizuri, vizee vile vikagoma. Sasa mimi si Mkristo, labda vilifikiria hapa tena naleta Ukristo. Kwa hiyo vikagoma, vikagoma. Kama unataka wala hiki kibanda chetu sibomoe, zungushia tu nje ya hapo. Sasa utajengaje ndani? Eti kale kabanda ka kienyeji kakae ndani?
Alafu ukuta ujenge.
Mimi nikuta kasema mtu mzima kukuambia no hawezi.
Hawezi.
Yeah.
Kwa hiyo ndio nikahangaika mpaka nikapata ardhi na nikaanza na chekechea kwa nguvu zangu mwenyewe, na mtoto wa Mhagama alikuwa anaitwa Mary, naye marehemu
Ndio. Ndio.
Mary Mhagama.
sasa. Mary Mhagama ndio akakubali kuja, watu wanatoa senti 50 nini, mwisho wa mwezi ndio namlipa na mimi naongezea. Kachekechea kakaenda kakaenda mpaka tukapata nani hii, tukapata primary, nikadonate ardhi hiyo kwa ajili ya primary.
Ndio.
Lakini kakatufaa pia, wakati fulani watu walikuwa nasali kwenye madarasa, serikali ikasema uharibifu unatokea, kwa hiyo ikapigwa marufuku.
Yeah.
Mimi kale ka sehemu kangu kale nikasema no, this is a personal property, kachekechea pale.
Ndio.
Kwa hiyo ndio tukawa tunaenda kusalia humo, hasa Wakatoliki, mpaka tulipojenga, tulipopata eneo la kanisa.
Ndio. La kanisa.
Lakini na denomination nyingine nazo wakawa wanakuja, kulikuwa na miti tunasalia hapo, na makanisa ya Makongo yamezaliwa kutokana na sehemu hiyo ambayo nilikuwa nimeidonate kwa ajili ya elimu.
Ndio. Ndio, ndio. Sasa maana sasa hivi kama malezi mmewalea watoto vizuri nani, tuchukulie sasa kwa dada Grace, unajisikia fahari gani kutokana na mafanikio yake?
Mimi Grace ananishangaza. Unajua, ndiyo maana labda nitamke neno moja, sijui kama utalipenda.
Na kwa nini si mama kasema?
Nasema hivi, mimi ni Mkatoliki,
Ndio.
mwiko kutoa mimba, mwiko.
Mwiko.
Kwa mila zetu pia Waafrika hatutoi mimba.
Ndio.
Huwezi kujua ndiyo ya pekee ama vipi, yaani mambo ya uzazi yalikuwa na figisu figisu.
Ndio, ndio.
Mimi mwenyewe naamini katika hilo, na wakina Beti ndio wananiimarisha. Hivi Beti mama yake angeitoa mimba ya Beti, tungekuwa wageni wa nani? You see, huwezi kujua mtoto Angali mdogo ana vipaji vipi? Mimi sikujua Betty atakuja kuwa mtu wa kuthubutu kiasi hiki,
Ndio.
mtu wa kujua anachotaka na akakitekeleza. Na nadhani mume wako naye ana kazi kubwa ya kukumanage
Sana. Sana mama.
Yeah.
kama hivyo mzee Mongella, we are unmanageable.
Yeah. Yeah.
Kati ya wanawake unmanageable, Betty is one,
Which is a good thing.
which is good, positive.
Yeah.
Kwa sababu sisemi unmanageable kwa katika nani hii namna mbaya, ya kwamba mtu ana nguvu, energy,
Yeah. Ndio.
una mcontain namna gani mtu mwenye nguvu na uwezo wa kumove, ndio Betty.
Yeah.
Kwa hiyo sasa mimi nilimjua hivyo mtoto tu, katoto kasichana kwa nani, ndugu yangu Mnyamwezi, ndio nilimfahamu hivyo Betty.
Yeah. Ndio.
Lakini sasa Betty hata Unyamwezi haukufanani.
Walifanana nini Uchaga?
Mimi hata sijui. Kwa hiyo unakuta ya kwamba Betty amekwenda, amekuwa, amethubutu.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo kila mara nashangaa, na katika Betty unakuta vipaji vyake kila mara vinajitokeza. Na ndio maana nasema huwezi kujua mtoto unayemlea ni mtoto wa aina gani na ana vipaji gani.
Ndio.
Labda sisi tulio walimu kidogo tuna hiyo psychology, na mimi nisoma psychology na sociology, ni combination nzuri sana ya kumfahamu binadamu.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo Betty akawa amekuwa mtu wa kuthubutu. Mimi sikujua Betty ana nani media, yuko katika media.
Yeah. Top Plus TV.
Mimi nilikuwa namjua tu kama Zoa Zoa.
Eh.
Alipoanzisha ile Zoa Zoa ikawa Zoa Zoa tu, akazoa zoa.
Eh.
Nikakuzoa na wewe.
Zoa na mimi. Sasa amekuwa na vitu vingi, yuko ni watu wachache anaweza kuwa na combination, uko kwenye media, uko kwenye ujasiriamali, tena sio ujasiriamali wa kuuza vitu vya watu.
Yeah. Ndio. Ujasiriamali. Ndio. Ndio.
Betty ana ujasiriamali wa kuuza vya kwake. Hiyo ndio inanishangaza zaidi.
Sawa.
Mimi ningefanya ujasiriamali ndio hiyo, kungoja meli zifike, uchukue malapulapu ya Uchina uanze kuuzia watu.
Eh. Eh.
Betty anauza anachokitengeneza mwenyewe, the Grace Products.
Mwenyewe. Yeah.
Grace hivi juzi juzi kaniambia na kanisa,
Ndio.
sijui wewe ndio bishop, sijui ndio nani, mama bishop.
Mama Bishop. Bishop ni mume wangu.
Hivi dini zenu za ajabu za mume na mke.
Eh.
Sio za mume na mke mama.
Eh. Mm. Lakini mimi hebu ngoja mimi turudi nyuma kidogo. Unajua sijui inaweza ukanikosoa na mimi kwamba labda na mimi naweza nikawa hapo katika ajenda siko vizuri. Maana hii unmanageable. Unajua kuna wanawake wengi wakibahatika kusoma, kupiga mswaki vizuri, macho ndani ya nyumba inakuwa shida kidogo.
Huyu
Lakini
unajua shida ni nini? Shida tumeishi katika mazingira ambayo mtu ungesema hata utumie neno mtu ni baba ndani ya familia. Nyie wengine ni nyongeza tu ya kukamilisha utu wa huyu baba. Unaona? Tumelelewa hivyo, wakina baba wamelelewa hivyo, si walaumu.
Ndio.
Kwa kweli wakina baba si walaumu, watoto wa kiume si walaumu.
Hiyo tena na walaumu wakina mama zaidi. Sisi tumekuwa wanawake, tumepewa nafasi na Mwenyezi Mungu ya kulea maisha ya binadamu kwa miezi 9. Tuko wawili, mimi na yule mtoto tu.
Ndio.
Nikiwa na homa yule mtoto atajua, nikiwa na kohoa yule mtoto atajua. Na zaidi sana nitakapojifungua nampiga muhuri. Hivi binadamu yote ana muhuri kutoka kwa mama, kitovu.
Yeah.
Ulishaona binadamu hana kitovu?
Hapana.
Hakuna.
Hiyo ndio haki tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Tumewapiga muhuri. Kwa hiyo binadamu yote kapigwa muhuri na mwanamke. Unaona?
Ndio.
Lakini bado sijui kumetokea nini, tumewapiga muhuri, tumewalea miezi 9, tumeshindwa kuwafanya watutambue sisi ni nani.
Ndio.
Mpaka akiumia mama we, ndio anajua kuna mama.
Eh.
Akipata ya kumpata ndio mama we, akiumia.
Eh. Ndio.
Lakini ile combination yetu na watoto wa kiume sijui, lakini imekuja sasa, unakuta sasa huyu mtoto tuliyekuja sasa tukamlea kwa mapenzi, labda tumewa spoil, ikafika mahali jamii sasa mtu anakuwa mwanaume, sisi wengine ni nyongeza.
Ndio.
Kama ni chakula, ni wa kupika chakula, ni wa kusafisha nyumba, ni wa kuongezea ili maisha ya huyu mtu yaendelee.
Mm.
Sasa tatizo lililokuja sasa, baada ya kufanya maisha ya huyu mtu yaendelee, huyu mtu akashindwa kuona atoe shukrani gani. Sasa anatutumuka. Kwa hiyo akina baba wakatutumuka, wakatutumuka, wakatutumuka. Alafu bahati mbaya wanawake tuna vipaji.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta mtu ni kama maisha ya kawaida, watu wanaonea wivu watu wenye vipaji.
Yeah.
Baada ya kumuona Beti kama huyu, nikasema yule binti anafanya kazi nzuri. Unasema anajidai nini? Nilikuwa namuona hapa hata akili hamna nini, unamkosoa vitu ambavyo hana.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi sasa wanaume tumewafikisha hapo, tumeshawafikisha hapo, sasa wenyewe wamezidi mpaka.
Yeah.
Ndio tena maskini tunahangaika akina Mama Mongella kutafuta uhuru wa wanawake.
So.
Sasa hiyo management ni katika huyu mume, jamii imeshamuweka ni mtu, wengine wote ni nyongeza.
Yeah. Ndio. Ndio.
Sasa unamfanyaje? Sasa mkisha kuwa mnafanya mnayoyafanya, mnamuogopa mwanamke kwa vipaji alivyo navyo, mnatuogopa sana.
Ndio.
Kwa hiyo mnakandamiza vile vipaji,
Mm.
na ndio maana unakuta watu kama mfano nitoe huyo huyo wa Beti, lazima mume wake naye ni mtu ana karama zake, anayeweza kuona huyu ana vipaji, tufanye kazi kwa pamoja, tutengeneze zoazoa pamoja,
Yeah. Ndio.
tujenge imani pamoja.
Ndio.
Ni watu wachache ambao wanaweza kufanya hivyo na wamebarikiwa.
Ndio.
Hao wanaume wa aina hiyo wamebarikiwa.
Umebarikiwa.
Lakini sasa sisi wakina Mama Mongella tunachokifanya ni kusema wengi tuwatambulishe, tusiwapoteze baada ya miezi 9.
Ndio.
Tuwe nao, tujue ya kwamba duniani hapa Mungu aliumba mwanamke na mwanaume kwa makusudi kabisa, na akampa mwanamke vipaji na akahakikisha mwanamke anaweza kutunza maisha ya
Na mwanaume. Yeah.
Maisha ya binadamu.
binadamu peke yake kwa miezi 9 peke yake, aweze kutolea maisha yake.
Ndio.
Wanawake wangapi wanakufa?
wakati wa kujifungua. Yaani ni mama anaingia. Sisi kwetu ukijifungua wanakupigia vigelegele, mtoto akishatoka tu unapiga vigelegele, umerudi, wanakukaribisha tena urudi kwenye jamii, ulikuwa njiani kuondoka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mama ni askari kwa namna moja, anatoa yuko tayari kutoa maisha yake kwa ajili ya maisha ya mwingine.
Labda inawezekana ndo mfano mzuri Dada Grace ameiga kutoka kwenu, kwa sababu mimi napata shida kidogo kugawa muda wa kusoma, kugawa muda wa kuwa mama kwenye malezi ya nyumbani, kugawa muda wa kulea watoto labda kiimani, kiroho zaidi. Sasa hivi vitu unavyo kidogo, labda kuna siri gani hapo? Maana inakuwaje wewe na dada Grace mmeweza kuachieve hivi alafu wengine washindwe? Kwa sababu
Basi kitu cha muhimu,
yeah,
natamani ungemfahamu mama yake Grace,
ndio.
ungemfahamu mama yake Betty,
Ndio.
ndio ungejua ametoka wapi. Mimi huyo naye ndiye alikuwa ananishangaza, anaweza kufanya vitu 1000 kwa dakika moja.
Hey, multi-talented.
Mama yake alikuwa, alichonishangaza safari moja nikaja kujua anakwenda mpaka visiwa vya Ukerewe kuvua samaki.
Mm.
Eh?
Mama yenu Mchaga yule, nilikuwa na mheshimu. Mimi mwenyewe mzaliwa huko, naogopa maji.
Yeah.
Mulutungulu.
Murutunguru kwetu amefika na wao amefika.
Mm. Nimefika, babu akanipikia chakula, tukala, tukashiba na hapafahamu. Si nikaja nikakwambia mama, nimefika Mulutungulu na nililala pale pale Mulutungulu.
Na mambo ya dunia hii.
Yeah.
Kwa hiyo mama yake labda angepata fursa angekuzidi,
Alinizidi of course, na ni yeah, of course mimi nimemzidi sasa hivi, ni kwa sababu yes, nina fursa na inaniumiza sana, hayupo.
kwa sababu una fursa zilizopo zinazokuzunguka.
Nilitamani angeyafaidi haya matunda sasa, lakini kwa kuwa mama wewe upo, ukifaidi wewe ni sawa na yeye amefaidi. Yeah, na ndio maana unaona na
Alikuwa mpaka amejitoa mpaka mwisho. Kwa sana nakumbuka mwisho alipata kisukari, akapashwa, alipata mguu amputation
alikatwa
kwenye goti, kwenye goti.
kwenye goti
Kwani aliacha kushughulika na vitu, aliendelea kufanya biashara yake pale juu.
kwa mama Mwina pale yeah.
Kwa nilishanunua na viazi hapo vitamu. Yani she was everything, aliweza kufanya kila kitu, kuwalea hawa, kusafiri, kwenda kutafuta biashara mpaka huko kwenye visiwa vya Ukerewe huko alienda kutafuta samaki. And she was, siwezi kujua. Kwa hiyo nadhani Betty umepata bahati ya kwamba amewapa sehemu. Nani mwingine amepata sehemu ya mama?
Hamna tena, najitahidi kuwa Tedi kidogo yeah, yule mdogo wetu wa mwisho
Nani? Na rafiki yangu Usongo.
uso. Mama usinikumbushe hiyo story.
Na Usongo asingependa tu iseme.
Yuko Arusha.
Yeye hana talents za mama, yeye ni baba zaidi.
Ni baba zaidi, lakini ndio yupo, ndio agent kule wa bidhaa hizi za Grace.
Alafu nikawapenda kitu kimoja yenyewe watoto, mulipoamua mzee wenu kumwekea bili ya kabia kake, mzee atakunywa pale,
Alikuwa anapaita tuition. Ukimtafuta
Jioni anaenda tuition.
anaenda tu
anakwambia naenda tuition, ila saa 1:30 ikifika lazima awepo nyumbani.
nyumbani, yuko tuishi.
Pamoja.
That was life.
Yeah.
Na
Na kitu gani ambacho labda kituko au kitu chochote ambacho hutokisahau ambacho dada Grace aliwahi kukifanya?
huyu dada Grace mimi hajanifanyia kitu kwa ukweli.
Kitu chochote ambacho hutokaa ukisahau ukasema
Mimi namfahamu tu, alikuwa charming.
Yeah.
Wale watoto all over wako wanatembea wana
lazima kutakuwa na kitu tu huyu.
Kwa kituko, wewe acha uchokozi, mama utamfanya songe. Kwa kituko mimi sikuwahi kufanya, ni binti ambaye nilikuwa ni dada wa mfano, hata mama analifahamu hilo katika kijiji chetu hiki cha Makongo.
hajafanya.
Ila kuna mdogo wangu ndo alifanya kituko, ndio maana unaona hapa tunacheka sana, tukitaja tu neno Arusha kwa huyo mdogo wangu tunacheka sana. Huyo ndo alifanya kituko ambacho nilijua tumeisha.
Yeah.
Yaani nilijua mdogo wangu ameisha kutokana na ule wadhifa mama aliokuwa nao wakati ule.
Sawa sawa. Ndio.
Alikuwa na uwezo wa kufanya chochote, labda akikisema yeye, lakini mimi nashindwa kusema.
Hapana, atatusikia,
Mnamteta eh?
Ana mama ni
atatusikia
Sawa sawa.
katika maisha ambayo tulipitia, ambayo na mama
maisha.
Ndio.
aliweza wakati mwingine tulifanya kwake kitu kigumu sana, lakini kutokana na yale mahusiano ambayo tulikuwa tumeyajenga kama wanafamilia, nimekuambia kama tuliishi kama ndugu ambao tumezaliwa familia moja.
Mm. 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 Kama ndugu ndio.
Kwa hiyo alifika mahali akaona pamoja na kwamba amefanya hiki, je, angekuwa mtoto wangu niliyemzaa mimi ningeweza kufanya kitu kama hiki?
Ndio. Ndio.
Na mama yako alihangaika.
Yes, ya alafu mama akafika mahali akaona kwa hiyo akamchukulia yule mdogo wangu kama ni mtoto wake mwenyewe aliyemzaa, akasamehe, japo kilikuwa kigumu sana.
Yeah.
Ya, kilikuwa kigumu, lakini mama alisimama kama mama.
Ila sasa bibi mi hebu tuangalie kitu kingine maana unaiongeleaje nafasi ya mwanamke kisiasa sasa hivi Tanzania na kiuchumi kama hivyo, kwa kufata mfano wa Dada Grace kwamba labda siasa zetu sasa hivi zinambana sana mwanamke ili ashindwe ku elevate kama mfano wa dada Grace, au kwamba nafasi ya mwanamke sasa ikoje sasa kiuchumi?
Sasa na hicho ndio nilikuwa natamani miaka yote. Mimi niligundua mapema, mwanamke kama huna uwezo kiuchumi, na tusichukulie kiuchumi cha mjini tu, hata kijijini, mwanamke huna shamba la chakula, mwanamke huna akiba ya chakula, mwanamke hujui hata mtishamba utakao kusaidia mwanao akiwa na homa, wewe ni maskini wa kutupa. Una kauli kwa wenzio? Huna. Mwanamke usiye na watoto, na hicho ndio kitu sasa kinanisikitisha, natamani kifanyiwe kazi, kwa sababu hakuna, tunazungumza juu ya unyanyasaji kijinsia, hakuna mwanamke katika jamii yetu hii ambaye ananyanyaswa kama mwanamke asiyezaa.
Ndio.
Yaani wale wanawake wana tabu, hatujazungumza nao ya kutosha, hatujawatafutia suluhu ya matatizo yao. Tufanyeje? Kwa sababu ananyanyasika, atatukanwa, unajaza choo tu, una kazi hapa, atafanywa nini?
Yeah.
Lakini hatuwezi kujua tatizo wanayoyapitia. Saa nyingine tatizo hili lina mume,
Lakini anarushiwa mzigo mama.
sio mama, ataolewa, ataachika, ata. Kwa hiyo unakuta kwamba haya niliyoorodhesha yanamfanya mwanamke anywe ndani ya jamii. Sasa mimi miaka yote nilikuwa natamani kutosema tu wanawake tunaweza, unaweza nini?
Kama hatutatoka kwenye dimbwi la umaskini,
Mm.
tukabaki ni watu omba omba,
Ndio.
hatutaweza kuingia katika siasa. Na siasa, macho yangu upepo ukipiga,
Naona mpaka unalia.
macho yakipiga, nani hii, wanawake walio wengi
Mm.
Ndio.
tusipojitoa kwenye umaskini, na hatutoi mtu, hakuna mtu atakayekuja kukutoa kwenye umaskini, unajitoa wewe, mtu mwingine anakushika tu mkono.
Wewe mwenyewe kono yewe.
Hiyo ndio nataka kujua wewe, nani alikutoa katika ushamba wa kijijini?
Mimi mama niliitumia tu changamoto yangu kama fursa, na hiyo fursa niliitumia ipaswavyo kama hivyo unavyoniona, lakini pia naweza nikasema pia ni malezi pia yale ambayo nyinyi mlinilea, mlitulea zaidi kwenye kazi.
Kazi watoto mmezifanya.
Yes, kwenye kazi sana na
Watoto wa Makongo, wao wavulana, wasichana wameteseka kwa sababu mahali huku kulikuwa underdeveloped niseme.
sana. Yes, na wakati huo mama, ukikumbuka hata maji yalikuwa hamna kabisa, kitu kinaitwa yes, yeah.
Hamna, mnaongwa maji na wavulana wangu.
Wametuhonga sana sana tu, yaani maji unatoka hapa na ndoo kichwani unaenda kuchota chuo cha ardhi. Hebu angalia huo umbali ambao uliokuwepo kichwani. Lakini mimi namshukuru sana pia mama hapa, tulikuwa na mahusiano mazuri sana pamoja na watoto. Watoto wake ni wa kiume, kwa hiyo mama, vitu vingine sisemi
Mmewanyanyasa wanangu.
sana.
Wakawa watumwa wenu.
Kwa hiyo gari ya mama ndio ilikuwa inafanya kazi. Sisi hatukubeba maji kichwani, tulibeba tu mwanzo, lakini hapo mbeleni yani watoto wake wanaleta kwetu tripu 5, lakini kwa mama zinaenda tripu hizi 2.
Mbili.
Umeona mama anafichua siri.
Pawa ya kwa hiyo mafuta yangu ya petroli ulipe.
Sasa wakati yatalipwa mama, kwa sababu wakati ule mama alikuwa anapika pia, alafu nilipofika kana itafute wapika, mama ananiambia nimeona ni itoe tu, lakini ikawa namwambia mama pale nje, mama ungeiacha kama ukumbusho, kwa sababu kwetu sisi.
Sasa hukuniambia mapema,
Sasa mama, ningesemaje wakati ule? Si ungekuwa yani unamhesabia sasa masaa.
ungepigwa.
Ima ndo alikuwa anabeba sana maji, sio kina Patrick na kina Viani. Ungekuwa unamhesabia Ima masaa, lakini tripu 3 nyumbani, tripu 2 kwako. Kwa hiyo alikuwa akija kwa mama yake huko anamwambia kwamba foleni ilikuwa kali sana, kumbe yale maji ehe.
Kumbe kishakimbiza.
Kwa hiyo kuna kazi kama hizo ambazo kina mama walitulea kwenye mazingira yao, lakini pia tumechunga mbuzi sana, tumelima sana.
Sasa.
Kwa hiyo mboga mboga huku tulikuwa tunalima za kwetu wenyewe, sio kwamba unaenda kununua kwa mtu, hapana.
Hapa. Eti mpaka mwenzio jirani anakuitia njoo uchume mboga, nyanya zimeiva, njoo uchukue.
Njoo uchume mboga Kama ulivyoona, nafikiri uko nje, si mmezunguka, mmeona eneo kubwa la mama lilivyokuwa.
Yeah. Yeah.
Na machungwa humu yalikuwa mengi, mananasi, karanga.
Sasa niambie, yes, maembe, mananasi, ndizi, karanga
Kwa hiyo bibi, unataka kuniambia sasa inawezekana kabisa kwamba mwanamke wa Kitanzania umaskini anautaka mwenyewe?
Hautaki mazingira.
yanachangia.
Yaani tuseme nguvu na uchumi ambao mwanamke wa Kitanzania anaweka ndio uchumi unaobeba taifa hili. Nadhani hilo wewe ulikuwa hulijui. Mwanamke wa Kitanzania akichukua likizo ya siku moja, taifa linaanguka. Yaani tuamue tu tangu saa 10 na watu tumesema wanawake wote leo Tanzania
Ndio.
hatuamki saa 12. Tuta sleep in, yani tutalala. Tukimaliza hapo tujinyoshe nyoshe, hatuendi kuteka maji, hatuendi kutafuta kuni, kwa sababu wengi tunaowazungumzia sio sisi wenye gesi na umeme. Sensa hii lazima ituonyeshe Nadhani wangeweka huko wanawake wangapi wanapikia gasi? Hakuna, itakuwa 00 point something. Kwa hiyo ujue ya kwamba kumbe taifa hili linakula kutoka mikononi mwa huyu mama. Walio wengi wanaishi afya zao kwa ajili ya mikono ya mama. Uchumi, watu tunasema tumezalisha tani 10 za mpunga, ama sijui tani 100 ngapi za pamba, au sijui tumezalisha sijui kitu gani. Hebu tizama, pita tu huko vijijini, haya yote yako mikononi mwa nani? Ndio maana tukienda likizo tu nchi imekufa. Hayo mipunga tutauza nchi za nje, ni mama. Sasa kinachosikitisha, maelezo ya kilimo ukikuta wanaelezwa wakina baba ambao hawalimi. Sasa ndio wanarudi kwa material ya utaalamu wa kilimo, ndio wamejazana na hiyo, wakitoka wanaenda zao kwingine, wakulima wanabaki hawakupata elimu.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa mimi ndio hivi sasa wakina mama tunaanza kusema kumbe tunaweza. Ndio unakuta akina mama sasa wanatafuta elimu wenyewe, wanapewa, wanaingia kwenye visemina, wanaanza kuingia kwenye siasa, maamuzi yanakofanyika.
Mm.
Hiyo ndio itatutoa kwenye umaskini. Na tunaanza wenyewe kusema tunaweza, na tunaweza kweli.
Sasa hivi unajisikiaje kwa nchi ya Tanzania kuongozwa na mwanamama?
Ndio tulikuwa tunasubiri miaka yote wote.
Mama wa Beijing.
Mimi naomba nishukuru Mungu kwa sababu nimepiga kelele mno ya kwamba lazima, mimi sisemi kwa sababu tu ni mwanamke.
Mm.
Ndio.
Mimi kinachoniuma ni kwamba mimi ni binadamu, ni mwanamke, na yule binadamu mwanaume, lakini kunakuwa na vizuizi eti mimi pale siwezi kuvuka kwa sababu tu nimezaliwa mwanamke.
Mm.
Ilikuwa kosa langu mimi kuzaliwa mwanamke?
Hapana.
Kwanza mimi Beti nashukuru nimezaliwa mwanamke.
Amen. Hata mimi nashukuru pia kuzaliwa mwanamke.
Sijasikitika kwamba ningekuwa mwanaume.
Yeah. Mm. Mm.
Nashukuru na furahi. Lakini napokuja kuondoa umaskini na kuthubutu, ni lazima tusaidie mtu ambaye amewekewa vikwazo njiani, lazima vikwazo vile viondolewe. Wanawake wangapi wana mashine za kukoboa mpunga wakati wao ndio wanaolima? Au sivyo tunabaki vibarua, tulime mpunga, tupandikize, tuhamie ndege, tumalize mpunga uvunwe, tumpelekee Bwana John, ndio mwenye mashine ya kukoboa. Sasa yeye anapata added value.
Mm.
Watu wakitoka nje ya nchi yetu, majirani wananunua kwake kwa bei kubwa kuliko niliyopewa mimi na huyo mwenye mashine yako. Sasa hapo lazima tuvuke, tukitaka wakina mama tujikomboe, tuweze kulima, tuweze kuzalisha yale mazao, tumalize tuyasindike yale mazao, tuyauze sisi.
Yeah.
Hapo utatuona tunabadilika. Lakini tuko ndio tumeanza, akina Beti wameshaanza kuzalisha, watu wameanza kuzalisha products za maziwa, yogurt kwa mfano. Kuna akina mama Kilimanjaro, sijui kama bado wapo, walianza zamani kufuga ng'ombe na kusindika maziwa, kufanya yogurt.
Mm.
Tunaenda hivyo hivyo, tumeanza tunatengeneza ya mabatiki tunavaa, wanatengeneza hata shanga wanatengeneza, na kuna akina mama ambao Wanajihusisha katika madini, sio tu katika kuvaa vitu vinavyotokana na madini, lakini kuingia kwenye mashimo. Kuna mama mmoja anaitwa Uncle Hussein,
Uncle Hussein, mama.
alijinickname kwa sababu historia yake ni, niseme tu kwa kifupi, katika maisha alipoolewa, nadhani minyanyasiko hiyo, akakimbia akaishia kufika Mererani kutoka Singida. Sasa huko akakuta watu wanatengeneza pesa kwa kuchimba, wakasema wanawake huwa hawachimbi. Yule mama ajime camouflage mwanamume, akajipa jina la Hussein. Alishakuja hapa kunitembelea na akamudu kwenda kwenye mashimo kule. Sasa hivi na yeye anadhani ana mashimo ya kwake, anachimba, lakini ilikuwa ni mwiko eti mwanamke akiingia kwenye mashimo madini huwezi kuyaona,
Pili Timba.
ni kama kwenda kuwinda, kwamba mwanamke akienda na wanaenda kuwinda wanyama hawataonekana.
Mm.
Sasa definitely utakuwa unaniangalia mimi, sasa utaonaje wanyama?
Mm. Mm.
Mimi huwa naambia jibu ni simple. Wewe umeenda kuwinda, macho yako kwa Mama Mongella, utaonaje wanyama?
Sio rahisi.
Wewe umeenda huko chini kwenye mashimo, macho yako kwa unaonaje?
Macho yako kama
Kwa hiyo hii tutakapovuka hapa sasa, kitu kingine ambacho nimegundua, tulipopata uhuru, Nyerere akatusaidia, alifikiria mbali kama mwalimu, akakuta 3% tu ya Watanzania ndio tulikuwa tunajua kusoma na kuandika, na immediately akaona hii haitasaidia,
Ndio.
mm.
kusoma ni ufunguo. Abajada, tukaanza elimu ya watu wazima. Waliokuwa wanaijua wanafundisha mwingine mwingine hivyo, watoto wa shule wakishajua wanafundisha huku wazazi wao hivyo hivyo, tukaenda tukafuta kutojua kusoma na kuandika, tukaanza elimu ya manufaa.
Na kuandika.
Usikae tu unajua mama baba, unaitumiaje? Ndio utakuta kuna tu vitabu tu mkulima wa pamba, mkulima wa miwa, mkulima wa nini, ili utumie kusoma yale maandishi yakupe maarifa.
Mm.
Sasa tuna kitu mimi kimeanza kunipa tabu. Kuna hii digital sciences.
Ndio.
Tulitoa ule ujinga wa kutojua kusoma. Mimi sasa hivi nimebecome illiterate, naanza kuwa tena mbumbumbu, kwa sababu unapelekwa kwenye kompyuta.
Mm.
Mama, umesoma wa umri huu na madigrii yako, kompyuta yenyewe unaiangalia, unarudi nyuma.
Mm.
Na sasa hicho ndio chombo kutumia digital sciences katika kila jambo.
Mm.
Kwa hiyo mama, tusipoangalia tumemvusha kutojua kusoma na kuandika, lazima tumvushe pia kwenye teknolojia, digital technology,
Kwenye teknolojia mpya ya kompyuta ya digital.
Yeah.
Ndio.
ili aweze kuyafikia. Kama wewe ulikuwa unaniambia oh, sijaposti nini ma products zangu kwenye nini,
Yeah, kwenye mitandao.
kwenye mitandao. Kwa hiyo huyu Beti asipojiangalia hawezi kuposti kwenye mitandao, biashara yake haitaenda, ataishia mtu fulani anakuja anakusanya, anaenda kuuza kwa bei kubwa kuliko yeye aliyotengenezea.
Mm. Haitaenda. Yeah.
Kwa hiyo hilo nalo tusipoliangalia, sio kwa ajili ya taifa tu, lakini kwa ajili ya wanawake.
Mm.
Mimi natamani madarasa yamejengwa mengi mengi, ikiwezekana rais wetu atumie afternoon classes Ziwepo elimu ya mchana kwa ajili ya watu wazima kujifunza vitu kama hivi, na tuanze na makundi ya kina mama. Watu wana simu, mimi najua tu kuitumia kupiga halo Beti, hujambo, sijambo, lakini napaswa kwenda zaidi ya hapo kwa kutumia simu yangu. Wakati mwingine tunalingalinga na masimu ya bei kubwa, unajua tu kuitumia kwenye kuzungumza, hujajua kuitumia kwenye kuuza biashara, hujajua kwa matumizi yake mengine. Kwa hiyo tuna underutilize teknoloji iliyopo. Sasa hiyo wakina Beti ndio mfanye elimu ya watu wazima inahusu digital sciences, tusije tukawa illiterate.
Sawa mama.
Mimi uniambie bibi, hivi kweli siku hizi unajua na wewe? Mimi najua kutweet. Hujui hiki, hujui hiki, najua, lakini sijafika kiasi ambacho nataka nifike ili kinivushi niondoke kwenye umaskini. Na Beti, si niliwaambia mimi I want to die a multi billionaire.
Yes.
Nataka kabisa nife, sio Beti anashindwa kuja kwenye msiba wangu ati anaogopa ataombwa mchango. Beti, mi nataka unakuja unakunywa bia yako, unakunywa maji, unafurahi, unaniaga vizuri. Umaskini unajua unakunyanyasa mpaka unapokufa.
Unafahamu hilo mama?
Kwa hiyo lakini tukirudi ile ya kuwa na rais mwanamke, mimi nasema nimefurahi, lakini nilisikitika namna ilivyokuja.
Ndio. Ndio.
Ilitukuta kwenye majonzi, hatukupiga kigelegele. Hebu we fumba macho tu, ingekuwa tumetoka kwenye uchaguzi kapita mwanamke, siku hiyo wanaume wote tungewakanyaga, tunapita na kigelegele. Lakini sihaba tumempata mwanamke, na tumuombee aweze kufanya kazi yake vizuri.
Ndio.
Na sijui mchango wetu, mimi nimesema mchango wangu mimi sio sana katika kumweleza maneno mengi, ikawa hivi ikaenda hivi, unamfahamu yule binti Beti yule hatu nani hii halipi kodi nini, kupika majungu siwezi. Mimi najiuliza, mimi mchango wangu katika taifa hili sasa ni nini?
Yeah.
Ili akipita hapa naona hapa mwenzangu akifanya hivyo na mwingine na mwingine, tunapunguza makali ya matatizo yaliyomo ndani ya nchi ambayo yanaweza yeye yakamrudisha nyuma. Kwa hiyo mimi ndio ninatizama hiyo moja, nikitoka kwenye umaskini hata kuwa tena na shida ya kuhangaika na mimi. Mimi nitahangaika na wengine, lakini pia tumsaidie aone kwa mapana sana nchi hii ilivyo, na Mungu amulinde, ambariki.
Amen.
Wale wasiomtakia mema shauri yao, ndio kisha kuwa rais hivyo.
Yeah.
Wale wanaomuona kama mwanamke shauri yao, kaumbwa na Mungu na alikuwa Mungu yeye hajajua, Mungu alijua atakuwa rais.
Yeah.
Na naomba Mungu amsaidie kuona ya kwamba kazi anaifanya sio yake binafsi, ni kazi ya umma, ni kazi ya kutupikia watu walioumbwa na Mungu. Kwa hiyo
Okay. Mama, wewe binafsi hapo toka mama ameshika hizi nyaswa, umeshawahi labda hata kutamani kukutana naye mkazungumza mawili matatu?
kwanza sinimalize kutafuta homework yangu ndio niwe na la kwenda kusema. Hicho kinanipa kigugumizi. Unaenda kule kupika majungu, unaenda Nataka nikifika namwambia, wewe unapofanya hivi, mimi nimeanzisha darasa la elimu ya watu wazima ya kutumia digital science na kufuta ujinga wa aina hiyo miongoni mwa wale walioenda shule na ambao hawakwenda shule. Kwa hiyo ngoja kwanza nitafute cha kumpelekea.
Nachotamani ni kwa
Yeah.
okay. Kwa hiyo oh.
Ndiyo maana yangu. Nikisha kuwa nimetengeneza, nimechangia katika jamii. Kwa mfano na kitu kimoja, nimekaa hivi, wewe umepita humu, umeona maarifa yaliyomo humu, umeona.
Ndio.
Na mimi mwenyewe nina maarifa,
Yeah.
na nisipoangalia ndio tunaondoka na ubaya. Hakuna kitu tunachorisishana, akili haturisishani. Kwa hiyo maarifa haya ni lazima niyatengenezee utaratibu wa kuyaacha hapa duniani. Kwa hiyo Beti, naomba mchango nijenge sehemu ambayo nataka nipange maarifa yangu yote, nikiondoka yanabaki hapo.
Nasikia.
Mbona umesikia eh?
Yeah.
Leta mkono.
Kujenga museum, kujenga nyumba ya makumbusho.
Mambo ya makumbusho, unaweka kumbukumbu ya vitabu, kumbukumbu ya nyaraka, unaweka kama mimi nilivyo na tuzo nyingi unaziweka ambazo zote zina maelezo kwa nini hii ilitokea.
Ndio.
Unaweka kama nyinyi mmekuja mmekaa na mimi 1 hour.
Yeah.
Mimi nimeanza kuona nafanya kitu cha upumbavu. Mtu maskini kama mimi unakaa bure 1 hour, nani kakulipa kufanya hiyo kazi?
Mama.
Yeah.
Kwa hiyo natamani siku moja nikamilishe ndoto zangu za kutengeneza kitu, sio biashara as such, lakini fursa ya mtu kumkutana na Mama Mongella na kuona yaliyomo humu.
Yeah.
Kwa hiyo ndugu zangu, tunapoangalia Tanzania hii, mimi nataka tutoke kwenye umaskini wa kina mama, ndio itatupa nguvu ya kuingia kwenye siasa. Mimi nimeingia kwenye siasa eneo ugumu, Ukerewe. Ugumu wake ni mazingira, visiwa 38. Nikupe tu hesabu, watu wanafikiria siasa mpaka uhonge, wamejidekeza. Na hiyo pia itatufuta wanawake wengi ni maskini, hawezi kugombea hata ujumbe wa nyumba kumi kumi, hana hela. Kama tukiendekeza haya mahongo ambayo sasa yana, sisi tulikuwa tunaomba kwa kutenga mikono. Jamani, na mimi nagombea, mama wewe unatoka wapi? Mimi natoka Ukerewe. Nagombea, nagombea. Siku hizi eti na wanawake wanataka kuiga mtindo wa kuhonga. Niliwaambia mkiiga kuhonga ndio mwisho wa wanawake kuingia kwenye siasa. Mimi gharama nilizokuwa naziona nikiwa nagombea Ukerewe, ukodishe yale mamitumbwi yale ya kutoa kisiwa kimoja mpaka kingine, wakati ule mafuta hayajapanda, visiwa vingine unalipa shilingi 40,000 ngapi, bado hujala we mwenyewe, acha kulisha wanaokusindikiza.
Naona kusindikiza.
Kwa hiyo inakuwa bajeti ni kubwa, bila kuhonga bajeti ni kubwa. Kwa hiyo akina mama tusipojenga wengi wenye uwezo wa kiuchumi, tamaa ya kuingia kwenye siasa inakuwa ngumu.
Inakuwa. Kwa hiyo bibi sasa hebu maana tunateka maji kwenye kisima katika ile siri ya kuishi maisha marefu na kutegemea natural product kama dada Betty anavyofanya.
Wewe sasa kwa maono yako, maana sijui hata niliwekeje hili swali, lakini nadhani umenielewa, siri ya kutegemea vitu ambavyo viko natural au aina ya maisha vile vile tunayoishi vijana wa sasa hivi, nini kifanyike na tufate mifano gani mizuri katika staili zetu za maisha kwa ujumla?
Kwanza mimi nafikiria kuishi maisha yaliyo ya natural tuseme. Tuli wengi ukienda vijijini bado wanaishi hivyo. Tunaanza kuwaharibu sisi
Wa mjini.
wa mjini, na inaletezwa na ulimbukeni, mafuta ya kupikia. Juzi mimi huyu msichana niliye naye ni mgeni, sasa ati nimepata samaki sato wangu, nimestukia ameshaweka jikoni, kaweka na mafuta. Mimi kule kwetu Ukerewe sigara mpaka sasa huwa siungi mafuta. Samaki mbichi nimchemshe niunge na mafuta. Sasa hicho ni kitu tuseme cha ulimbukeni na matumizi mabaya ya rasilimali. Lakini pia ulimbukeni huu unatokana na kujaribu kuiga utamaduni wa watu wengine ambao wao wameshayafanya hayo, wameharibu, ndio siku hizi wanatuuzia tena sisi products za mafuta nini na vitu vingi, na ukila chips umeendelea, ukila nini, yani unajiona kama nyumba ile maisha yao yako juu.
Watu wengine sisi.
Ukinikuta mimi bibi nayechemsha viazi vitamu, muhogo, kande, dagaa,
Bamia.
bamia, nyanya chungu, nyumba ile nayo wamefulia, nyumba ile wamefulia, kumbe ndio chakula.
Ndio.
Mimi kwetu nimekuwa sikujua kama that was a blessing, kujua ya kwamba kumbe nilipokulia kule kijijini, unaamka asubuhi, chai haipo, kwa hiyo hujaweka sukari mwilini,
Hujaweka sukari mwilini.
zaidi zaidi uji na umekamulia limao ndani. Lakini hata kwetu baadaye baba kwa sababu alikuwa kidogo anaka uwezo, sukari ipo, mbona watoto hawajapewa chai? Tunaanza kunywa masukari.
Yeah.
Na wakija ndugu zetu wanatuona tumepiga hatua, wale bwana nyumbani pale chai hukosi na sukari.
Usisukari.
Hiyo moja. Ya pili, tena sisi ilikuwa sifa mtu akipata kahoma wamkorogee uji waweke na sukari.
Ndio. Ndio.
Kumbe katika kumtibu mnamuongezea na matatizo.
Na matatizo.
Tukiendelea mchana tunakula vya kuchemsha. Mimi sikujua nakula mchemsho. Ugali ule wa muhogo ni mchemsho, ukija samaki mchemsho.
Chemsha.
Lakini katikati pale kwa sababu ya matunda ni mengi, ukikuta papai limeiva unalikwanyua unalitafuna, ukikuta chuanga, ndizi.
Chungwa.
Kwa hiyo tulikuwa tunaishi katika natural environment bila kujua sisi.
Yeah.
Huo ndio tukawa tunaona umaskini, kufulia kweli kweli, yani wanakula kama nyani tu eh? Aya, unakuta jioni michemsho, wala tulikuwa tuli wali, ugali ni mchemsho, samaki wale tena mchemsho. Kwa hiyo tuliishi maisha ya afya, isipokuwa sasa unatoka unakuja Dar es Salaam, wale huwezi kula vidagaa, huwezi kula maharage, huwezi kula Ni chips ndio umefika, omelette nini, takataka zote zi.
Eh.
Sasa sijui tunapaswa tuvuke turudi katika hayo maisha ya kula natural, na ni bei, labda hii bei kupanda ya vitu kupanda bei kutatusaidia.
Yeah. Ndio.
Mafuta mi siku hizi nawaambia wapime kwenye kifuniko cha chupa. Hii natural food ni cheap.
Natural food. Yeah. Sawa sawa.
Michemsho hatutaki kafulia.
Ndio.
Mm.
Hilo neno tungelifuta kabisa kwenye vocabulary.
Ndio.
Neno la kufulia linaua nia ya kujenga ulaji ambao ni vyakula tulivyopewa na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Inaua. Kwa sababu wajasiriamali wengi sana unakuta watu wanajaribu kutengeneza product zao, lakini inapokuja kwenye mambo ya lifestyle kama hivyo, unakuta watu wanasema hivi vitu bwana hivi vya nini hivi?
Hawataki tena.
Kwamba wanathamini sana vitu vinavyotengenezwa nje, vinavyokuwa imported kuliko ni vinavyozalishwa na wajasiriamali au wakina mama wa Tanzania.
Ama kuunga karanga nazi ni natural kuliko kuunga mafuta haya ambayo Korea.
Na ndio mimi ninavyokula hivyo mama sasa hivi.
Huongi
Mimi naunga kwa kutumia nazi, samaki simkaangi, namchemsha kama alivyo, namuweka ndimu, naweka na nyanya yangu mbili, kitunguu changu, naweka na nazi.
karanga. Mbili. Kumbe wewe ungefaje? Basi mimi mwenzako naona aibu, nimefulia.
Mama, hivyo ndio vyakula mimi ninakula, na hata ile karoti yenyewe asubuhi mimi lazima nile karoti mbili. Naichemsha tu karoti kama karoti, lakini haiivi sana kwa sababu ya kurekebisha vizuri macho. Kwa hiyo kabla sijala chochote, ile karoti zile mbili nazitafuna kama zilivyo.
Na it's less expensive.
Yes.
Maji tuna moto
Ah, sana mama. Na nina enjoy na ndio maana unaniona ukiangalia mimi ngozi yangu iko safi sana.
kama yangu.
Yes. Ni mama umekula chumvi lakini unaiona ngozi ya mama haina hata makunyanzi.
Lakini sasa
Hapa ni vyakula vya asili na vipodozi vya Grace.
unajua ndio,
Na kinywa chake unakisikia cha mama kiko safi namna hii. Ni dawa za Grace za zoa zoa.
Zoa zoa.
kumbe mama unatumia zoa zoa.
Eh. Na mazawadi yake kibao yamejaa kwenye gari huko.
Aha. I see.
Eh. Akiishiwa tu yeye wanapigaga tu simu Beti.
Sawa sawa.
Hakatishi huko.
Nikiona tu simu ya
Mama sija kaomba zoa zoa.
haki ya Mungu.
Yeah, sawa sawa.
Kwa hiyo hivi vitu nacho tumevibandika, yani mtu anafikiria kikaanga akajaza mafuta nini nini, basi hapo ndiye amepika.
Mm.
Baada ya kusema nimeingia jikoni, nimeweka viazi vyangu vitamu, nimechemsha samaki wangu nini. Tena wewe unajua kuchemsha samaki kama sisi wake? Ulishapika. Kwa hiyo unajua.
Na nimeolewa huko na Mkuria.
Wakulia
Kulia na Mkelewe si ndio wale mama, ziwa liko hapa, yani unamchukua samaki anafanya hivi, unamuingiza jikoni.
hawajui kupika samaki. Anacheza hatuli vibudu
Yeah. Unamfyonza yale macho kwa sababu samaki ni macho mama.
acho Sisi hatuli vibudu vya samaki.
Mm.
Unachukua samaki unamchinja.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo unaona, na hivyo sasa staili ya mafriji
Yeah.
Eh.
nayo wengi tunaona fahari. Mimi na mimi nayo humo. Kwa sasa umeletewa ndoo ya samaki utafanyaje?
Mm.
Kwa hiyo uroho wa kukaa na samaki unaweka kwenye friji, lakini samaki anapaswa analetwa, bado anacheza, unamchinja, unamweka jikoni, unamla na mchuzi wake unakunywa.
Mm.
Sawa.
Sasa labda tena umenikumbusha niendelee kuwa napunguza vitu vingi visiingie jikoni mwangu vya aina fulani fulani.
Umeona mama eh?
Wala sijafulia. Ukija ule, usipotaka kula basi.
Sawa sawa.
Vya kale vya asili. Kweli vitu vya asili
Vya asili.
Ndio.
vinapunguza hata kupata magonjwa mengi.
Sasa ndio maana mimi
Mm.
I have a dream.
Yeah.
Nikisha Nimejiorganize na information zote hizi nilizo nazo, natafuta namna nitakavyokuwa nafikisha information hii. Moja, zamani tulikuwa na culture. Unajua tumeacha vitu vyetu vingi vizuri, storytelling.
Mm.
Kwa mfano sisi leo tumeshasimuliana hadithi, tumefurahi, tumesuuza roho zetu.
Mm. Yes.
Leo is a good day.
Mm.
Yeah.
Sasa ingine ilikuwa hadithi. Mtu anakaa, hadithi sio lazima iwe imetungwa tu artificial. Kuna ingine inatokana na matendo. Tulikuwa Waafrika tuna uwezo huo. Ukifika unasalimia mtu unamaliza. Kwa mfano Wasukuma hao ambako nimeolewa, wenyewe wakisalimiana mpaka wataje babu na bibi na nani, mwisho kumbe tuna undugu.
Mm. Mm.
Waulizane umetoka, sisi Wakerewe mpaka muulizane, mmeamka salama salama. Amkelewa kila usiku na mboga za majani, asubuhi kimwamkia, tumelala salama lakini tumelala njaa. Kumbe hakula samaki. Mwana kila tu anakila tulele, eti tulele tumelala njaa. Kwa hiyo unakuta ya kwamba hadithi tulikuwa tunasimulia. Sasa mimi nasema kama nilivyosema, siwezi kurithisha akili yangu kwa mtu isipokuwa lazima ni
Mwingine.
Mwingine.
package, niandike, nisimulie, hiyo ndio, ama ni expose ninavyovijua.
Eh.
Kwa hiyo I have a dream.
Ya kuwa na
Nikisha organize haya mengine haya nini, niweke pia kitu ambacho nitakiita A Day with Gertrude Mongella.
Wow.
iwe kama ni kipindi cha TV ama
Iwe ni action
Mhm.
yeah.
ya kwamba
Mm.
Ndio.
nimeshatengeneza kila kitu, facilities zote nimeziweka.
Ndio.
Kwa hiyo nafika mahali wewe umeamua unakuja unaripoti ama una apply na kuja for a day,
Aha.
Mm.
malipo yake ni haya.
Ndio.
Mm.
Sasa in that day with Gertrude Mongella
Ndio.
unapata opportunity kama ulivyopata wewe. Tumezungumza mangapi?
Mengi sana mama.
Mengi sana.
Na bado
Mm.
Ndo kiu cha kukaa mpaka usiku.
kwa sasa sijakusimulia ya Beijing,
Ndio.
Mm.
sijakusimulia ya Bunge la Afrika,
Ndio.
Mm.
sijakusimulia mambo ya Umoja wa Mataifa,
Ndio.
Mm.
sijakusimulia mambo mi kama mwalimu niliko, sijakusimulia.
Mm.
Wewe utahitaji more than a day.
Kabisa.
Yeah.
Lakini
Kwa sababu nimefanya research kwenye nyumba yote sijaona saluni yako iko wapi.
Mm. Umeona eh?
Huyu bibi huyu wakati wa ujana wake alikuwa anajipodoa jipodoi. Mara nikawa nimetafuta.
Mm.
so nini?
Si unaona picha zile.
Kwa hiyo sasa, na hii picha ile nilipewa na madereva wakati wananiaga madereva wa Bunge la Afrika.
Mm.
Ndio, ndio.
Mm.
Walitizama kwenye mtandao wakaona bendera ya CCM, kwa sababu nilikuwa kila mara naizungumzia CCM yangu.
CCM, yeah.
Mm.
Wakapata na hiyo picha, wakapata na wakaweka na emblem, wakaniaga, wakarapu, wakaniaga
Yeah.
Yeah.
ya kwamba ufike salama katika nchi yako unayoipenda kiasi hicho na CCM yako.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa mimi ile day unafika asubuhi, nilikuwa nimefikiria uhave breakfast, lakini hapana, hiyo napunguza cost, a brunch.
Yeah.
Kama muda mliofika
Ndio.
Mm.
mnapata brunch. Mnaweza kuja mapema zaidi, lakini mkapata brunch.
Mm.
Hiyo ina cover breakfast and lunch, and it must be an African brunch
Mm. Mm.
ya aina yoyote, iwe ya matoke, iwe ya viazi, iwe ya, lakini an African brunch.
Blank. Okay.
Sawa.
Yeah.
Haya, ukimaliza hiyo ndio unakuja sasa unazungukia museum yangu. Ukimaliza hiyo Ndio sasa tuna time ya kwenda lunch. Tunaenda pia kwenye mahali ambapo nitapatengeneza pana African, panaonekana Kiafrika.
Kiafrika ya.
Ukimaliza hiyo kula, tunakuja sasa kwenye tuition, sio ile ya baba
Yeah.
Kwenye lounge. Ni lounge.
ambayo tutakaa sasa, ndio na topics nitakuwa nimeziarrange na umeselect.
Umeshaziandaa ya.
Kwa hiyo naipiga, natumia sasa ualimu wangu, naipiga ile 2 hours.
Yeah.
Mimi 2 hours kupiga is so simple na hutachoka.
No? Naona mama ana nguvu hatari, hasinzii wala nini.
Kabisa.
Sasa nikimaliza kukupiga hiyo, umechoka,
Mm.
unahitaji sasa
Pumzike. Mm.
uende kutizama souvenirs na ununue.
Zinauzwa.
Zoazoa atakuwa umo umo nani, yani kaduka ka curio kadogo kama hapa hivi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sasa anapita aliyetaka hereni za Kimasai, anayetaka nini, anapita, anayetaka batiki, anayetaka kitenge sili, azunguka humo anafanya shopping.
Vitu vya kiasili tu. Yeah.
Tunarudi kwenye conclusion
Mm. Okay.
saa
Wazo
Sawa.
12 ukitaka nakupa tena dina
Mm. Wow.
Lakini
ya Kizungu. Na nilikuwa nimejiwekea principle moja, Beti, nilikuwa nasema how do I manage?
Mm. Mm.
Nikasema once somebody meets me,
Mm.
huyo mtu hata nisahau. Hivi wewe unaweza kunikuta barabarani ukanisahau?
hapana.
Sio rahisi.
Sio rahisi.
Kwa hiyo you always look, utakujipackage namna gani ili mtu atakaye kuona mara moja. Once you meet Gertrude, you will never forget her.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nadhani hiyo A Day with Gertrude Mongella, ngoja nije, namuomba Mungu tu anijalie ni expand hivyo kama nilivyofanya, nichore ni package vitu takataka zizolewe zitoke huko nyumbani, zina nigasi tu package na picha na nini
Mm. Mama, mi natamani neno lako la mwisho. Wewe ni mama ambaye umetuelezea hapa vizuri kwa masuala ya chakula, japo watu wanaona kama ukila vyakula hivi asili kwamba umefulia, lakini sio kweli.
fulia.
Lakini vipi kwa upande wa vipodozi vya Grace, kwa sababu unavitumia, unatumia vyakula vya asili, lakini pia unatumia vipodozi vya asili, na katika maisha yako ambayo ninayafahamu mama, sijawahi kukuona ukiharibu hii ngozi yako, na umefurahishwa na umependezewa sana na kutumia hivi vipodozi vya asili ambavyo ndo anavitengeneza huyu mwanao ambaye ndio anazungumza naye hapa sahihi. Natamani kwa maneno yako tu mama, kuna binti ambaye anajichubua, lakini kuna wakina mama wengine pia wanajichubua ambao sijui wanatafuta nini.
Tena wazee ndio zaidi.
Yes mama, yaani pako ukimwangalia yule mama unasikia kulia, unasikia kumsikitikia, lakini kwa mimi nikiwa kama mtoto nashindwa kwenda kuzungumza naye kwa sababu anaweza kuona kaka katoto nako vipi, kwanza kamenionaje? Yeye anajiona kama yuko sawa tu, lakini natamani umwambie maneno mawili matatu, abaki tu kutumia vipodozi vya asili, na tumeona madhara mengi ambayo anayapata. Wewe kama mama, kwa mtu wa namna hii, hasa mama mtu mzima, unamchukuliaje unapomuona anaharibu ngozi yake, kwa sababu alipaswa abaki tu ili asije akaishia kwenye kansa ya ngozi? Unakereka vipi na mama wa namna hii?
Kwanza mimi nilipata bahati, sijui mama alikuwa na maono gani, alikuwa hapendi hata sabuni kalikali tu,
Mm. Mm.
atakwambia msiogee hizo, Tulikuwa na masabuni yale ya blue blue
Mm. Malangilangi.
ya mkaya.
Eh.
Usioge hiyo itakuchubua.
Mm.
I think it's true.
Yeah.
Kwa hiyo lazima uogee Sunlight or something, some other soap ambazo ni soft.
Mm.
Na alikuwa pia anatukataza mannerism.
Mm.
Ndio sasa naanza kuona maana yake. Ukisema atasema unamuona huyu atakuja kukunjamana uso huyu. Sasa tukawa tunaogopa.
Mm. Yeah.
Anasema mannerism zile ndio zina create ngozi yako.
Mm.
Alafu nikasoma shule moja middle school ya masista tena wazungu, walikuwa hawapendi wa kuona umejipaka poda. Si zamani sisi tunaweka ile ya unga huu tena wala ni nyeupe tu, unapaka uso.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Walikuwa masista wale hawapendi. Tukaona sasa hawa ndio kwao vinakotoka, hawapendi. Kwa hiyo mimi nikakuwa niko tu simple. Alafu pia labda na umaskini nao unakuwa na very limited.
Jamani mama.
Mnatumia mafuta ya nazi ndio tunajipaka hiyo, okay.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulitumia vizuri fursa, lakini ilikuwa fursa nzuri.
Yeah.
Sasa ukubwani hapa ikaja, nakumbuka safari moja tulikuwa chuo kikuu, mama msichana mmoja nadhani Avon ndipo zilipoingia
Mm.
products za Avon. Sasa yeye nadhani akajiandikisha kama wakala. Basi jioni hiyo katuita, ametuita, tumekusanyika hapo kwenye hostel, akawa anafanya demonstration, anapaka na wapaka na sasa mimi akasema nani anataka kuvolunteer? Nikasema mimi hapa. Akanipaka akanipaka hiyo, akasema na ukipaka hii unakuwa hivi hivi. Watu wenye hela zao wakanunua wakanunua, mimi sikununua.
Mm.
Nikasema kwanza nione wenzangu hawa. Baada ya mwezi kila mtu anasonya, hakuona kama kuna kitu useful.
Mm. Mm.
Mimi mmoja nikamuuzi, nikamwambia hey, hebu weka hapa mkono wako na wako wake umekwaruzika. Nikasema si wewe ulinunua ni ma product? Akasema bwana, nimepoteza hela yangu bure.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakina mama wengi, alafu mimi nimejiuliza hivi, kwa sababu wanawake mara nyingi tunafanya vitu tunavyotaka ku please the other person,
Mm.
ama una please mwanaume na hasa wanaume.
Yeah.
Hivi kweli wanaume wanapenda wale wenye mchubuko?
Hapana.
Si kweli.
Sasa mbona watu wamekazana na michubuko jamani?
Ni ulimbukeni tu na kufata mkumbo. Yaani unamuona mtu kama amepaka, amekuwa mzuri, amekuwa mweupe, lakini baadaye vinakufanya mbaya sana. Lakini si kweli kwamba wanaume wanapenda mama.
Mtu anachukia
Anakuwa anafika mahali anakuwa hana namna, kwa sababu ni mke wake amemuoa, lakini sasa ndio anampa pia sababisho la mwanaume kuwa na mchepuke nje.
ngozi yake,
Yes.
Amechoka na michubuko.
Kachoka, akishavua nguo anakuwa na vituko mama, wanaharibikaga vibaya, lakini hawezi kumwacha kwa sababu tayari ni mke wake.
Kwanza
Kwa hiyo sisi tunakuwa sababisho pia.
mwanamke huyu sio natural.
Mm.
Sio, haiko kwenye shape yake ya kuwa natural.
Mm.
Mimi ndio maana huwezi kunisahau. I have my short hair for a long time.
Yeah. Miaka yote huko hivyo.
Alafu unakuja sichubuki, lakini pia kina mama kuna wakati huwa nachukua muda kuangalia, kachubuka ngozi sawa, amekuja nyusi kanyonyoa sawa,
Mm. Mm. Mm.
anabandika za bandia.
kabandika bandia
Mm.
hivi usiku wanazitoa kope zile zinatolewa.
Kaweka kope. Uone wanavyoumia macho kwanza, akiziweka yanakuwa mekundu, usiku hawezi kulala nazo.
Sasa kila siku nitang'oa hizo kope?
Na zinaondoka moja baada ya nyingine.
Sina muda huo. I have better things to do. Sasa kitu kingine ndio hiyo, muda tunautumiaje?
Mm.
Kwa sababu mimi usiku ndio wakati wa kuandika, ndio wakati. Sasa mimi nikanyonyoe hizo kope saa ngapi wakati niko busy?
Mm. Mm.
Kwa hiyo labda wale tuwasaidie kuwa divert wapate cha kufanya, baadaye muda ule wa kupaka michubuko, muda ule unajua nadhani muda mrefu.
Mm. Akikaa hapo mama akianza kujikoboa nusu saa nzima. Mm. Maana akishamaliza kujipaka kwanza ule mkorogo, alafu ana kazi sasa ya kujipaka, ya kupaka sijui foundation sijui nini, mpaka akitoka hapo mzungu ana afadhali.
Sekretari
Sasa alafu utoe vyote hivyo, mwenzako anakuangalia sijui
Mm.
na watoto wanakuangalia.
bado sijui. Nadhani lazima tujaribu kuwasaidia waelewe kwamba mimi uafrika wangu na rangi yangu na rangi isiyochujuka
Mm. Mm.
ni kitu kizuri mno, na kwamba nimeumbwa hivyo ili nihimili mazingira ninamoishi ya jua ya mimi niliwaona Waswahili huko ninapotembea huko nje, akifika kule nakuwa limbukeni naye anataka kubask.
Mm. Mm. Mm.
Unaenda kujianika wewe ukafanye nini kwa kweli wewe? Tuna vituko, lakini yote ile ni ya kuiga.
Sa Mm.
Na kuiga watu wa media ndio hapo na walaumu. Mnatuwekea mavitu ambaye yanatufanya tuige na tuharibikiwe.
Mm.
Kwa hiyo mimi ningeomba na nyie watu wa media, kwa kweli msituonyeshe vitu visivyofaa.
Mm. Mm.
Tafuteni vitu vinavyofaa, tafuteni kutueleza uzuri wa ngozi ya mtu mweusi.
Mm.
Wengi hatujajua hiyo uzuri wa ngozi nyeusi.
Mm.
Wengi hatujajua ya kwamba Mungu alivyotuumba tu inatosha dongo. Kwanza mwanamke, mimi sikuumbwa kutokana na dongo,
Mm.
na hiyo ndio wanawake wengi hawajui. Kwa hiyo ukichezea mwili wa mwanamke, ngozi ya mwanamke, umechezea ile nyama iliyotolewa kwenye ubavu wa mwanaume.
Mm. Mm. Mm.
Mwanaume anaweza hilo dongo tu, lakini mimi sio dongo.
Mm. Mm.
Sasa wewe unataka lidongo lile, nyama ile ukae unaiwekea unabambikiza mamichubuko mani, ndio maana wanapata na rangi zinatoka za ajabu ajabu.
Mm.
Kwa hiyo ni hatari, hatujui tu umuhimu wetu sisi.
Mm.
Sisi wanawake tuache kujikoboa. Hii ngozi unaiona hii ni imetokana na ngozi ya binadamu. Sisi hatukuumbwa kwenye dongo.
Mm.
Kwenye dongo wachezee dongo lao, kwa sababu dongo tu.
Yeah.
Lakini mimi ngozi delicate nimeumbwa kutokana na nyama ya binadamu.
Mm. Mm. Tumeona athari ya vipodozi viambato sumu. Hata watoto ukiwaangalia wanazaliwa wajabu sana mama. Kama jana niliona kwenye group letu moja, mtoto mama amezaliwa, yani kazaliwa hivi tumbo, lakini mguu mmoja, umenielewa eh? Na kichwa kipo na mikono miwili yote ipo, lakini mguu mmoja yani umekaa hivi, hata sehemu za siri hazipo.
Mgumu.
Amekuwa kama hawa samaki wa baharini, wale mermaid,
Eh, eh. Lakini wakina mama tunaona kabisa kwamba tunazaa hata watoto viungo havijatimia, lakini tupo tu, na yote hii inaletezwa na viambato fulani fulani ambavyo unazaa mbuzi.
madhaa mbuzi.
Yani mama huwezi hata ukaelezea.
Lakini vipo vituko vinazaliwa, naisema tu hivyo ni baadhi ya vituko ambavyo watu wanavionyesha, lakini naamini vipo vingi ambavyo watu wanavificha na wanatupa.
Na wanatupa huko.
Lakini licha ya hivyo pia bado tunajiletelezea kansa sisi wenyewe kupitia hivi viambato sumu, na watu wanaona, sio kwamba waone, lakini bado watu tunaendelea tu kutumia. Mimi mama, natamani uongee kama mama yangu hapa. Unafikiri ni mbinu gani mbadala au nini tufanye au serikali nini ifanye? Mimi ni mwanaharakati ambaye unaona nimejitolea mwenyewe kuhusiana na kuzungumzia viambato sumu vinaleta madhara gani, tunaona changamoto ambazo watu wanakutana nazo, lakini watu wanaweza kaona kwamba huyu mama anaongea sana kwa sababu ni biashara.
Ni biashara.
Lakini mimi nilipitia huko mama, sijui kama unaifahamu historia yangu vizuri. Nilipita huko na mimi pia nilitumia vipodozi hivi kwa miaka 18 na niliumia sana, ngozi yangu iliharibika, nilizaa mtoto na mimi ngozi yake haisomeki. Lakini katika vipodozi hivyo baadaye vililetea madhara makubwa sana.
Ali survive
Ana survive, yupo.
na yukoje?
Yupo, nitamleta utamwona. Yuko mzuri tu, mrembo, akapendeza, lakini asipotumia vipodozi vyangu ngozi yake inakuwa kama inakakamaa, inapata shida hivi. Ni kwa sababu ya urembo na upumbavu wangu mimi wa kutumia, kwa sababu sikuwa na hiyo elimu kwamba ukitumia vipodozi hivi baadaye unaweza ukapata madhara fulani. Lakini naamini mama, ningepata hii elimu sidhani kama ningetumia. Lakini mimi ninatamani mama kufahamu au utoe neno la kuwasaidia hawa watu. Aidha, unafikiri ni kitu gani ambacho tufanye, serikali iongee, japo inaongea sana kuhusiana na madhara ambayo watu watayapata, lakini na mimi pia naongea sana, lakini natamani wewe kama wewe unachukia pia mtu kumwona anajichubua. Nini tufanye mama, ili tuweze kuokoa vizazi vyetu? Kwa sababu nayetumia mimi siumii peke yangu, si ndio? Ndio hivyo tunamuumiza na mtoto, lakini sio mtoto yes.
Na mume hasemi, kumbe anachepuka.
Ehe, licha ya kuchepuka tu lakini
Lakini ya mchepuko wanaume hawa hawasikii. Anawafuata hao waliojichubua mara tano ya wewe. Mimi fikiria ndio sababu. Sasa kilichopo ni kutafuta kujenga unyanyapaa.
Kujenga unyanyapaa.
Kujenga
Aha. Si.
Tutafute namna ya mtu ambaye kunyanyapaa kutawaumiza, hapana. Tujenge uelewa wa thamani ya utu wa mtu,
Utu wa mtu ya.
hiyo ambayo tukiipigia kampeni ile, na kwamba ulivyoumbwa si makosa, namna yoyote ile uliyoumbwa, uikubali kwanza hali yako, na ukubali aliyekuumba aliona mbali kuliko wewe.
Yeah. Ujikubali. Yeah.
Wewe ni unakaa katika hali ya hewa ambayo ni kali, alafu unataka uchubue ile ngozi ambayo imekulinda, mtu amekuwekea protection, wewe unatoa.
Yeah.
Uwe mweupe, ile pia ni ukoloni ya kwamba unafikiria weupe ndio uzuri, weupe ndio wenye thamani. Nadhani ni education, labda nyie mjaribu sana kuitumia sana hiyo education ya kwamba tujaribu na watu wa kisensitize hawa wasanii pia hawajaivalia njuga. Wakiivalia hiyo njuga, wakina nani Mpondo nini, nani huyo mwenye
Mpoto.
Mpoto,
Eh. Mm.
watu kama akina Mpoto, watu yani wasanii kama nini Futuhi,
Mm. Mm.
wakiinject zile concepts.
Mm.
Lakini nadhani mpaka tunaweza kudevelop, tunaweza kutengeneza kitu kama Wasahau kuipiki wasanii wa nini, lazima kuwepo
Campaign.
Na makusudi.
kampeni, lakini iandaliwe,
Na nani?
kabrasha liandaliwe.
Na nani mama?
Sijui na wewe